Kamati ya Amani wilayani Bagamoyo mkoani Pwani imetakiwa kujikita katika kutekeleza majukumu kulingana na nafasi yao na si kuingilia taasisi zingine. Hayo yameibuka katika Baraza la Madiwani la halmashauri hiyo chini ya Mwenyekiti Ally Ally Issa, ambapo ajenda ya amani imetawala.
Ya wote kwa ujumla. Lakini jambo la pili, baada ya pongezi, nilikuwa namuomba mwenyekiti na timu yake hasa katika kutoa elimu kwenye ngazi za timu yao, kwenye ngazi za kata. Sina hakika kama kuna ngazi za vijiji, lakini ni muhimu kutoa elimu kwa sababu sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mkanganyiko mkubwa kati ya taasisi hizi na mamlaka za serikali. Lakini mimi ninachoamini kwamba wote tunakwenda kufanya kazi moja. Ili sisi tuweze kutawala, lazima amani ipatikane. Ili kila mmoja aweze kufanya ibada yake, lazima amani ipatikane. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukosoana ama ya kugombana kati ya taasisi na mamlaka za serikali. Kwa mfano, baadhi ya kata inafika mahali mtu anayeitwa kwamba ni maridhiano anaweza akafika wakati akalazimisha kutumia ofisi kwa nguvu, kana kwamba ofisi ile pangine ndani yake kuna hicho chumba kinachoitwa ofisi ya maridhiano. Hakuna utaratibu unaotumika. Sasa inawezekana mtu akipewa mamlaka, kuna ile anaweza akapewa mamlaka na elimu, au akapewa mamlaka alafu elimu ya nafasi yake akawa hana. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kujiona kwenye mfano kwenye kata, yeye ni mkubwa kuliko diwani, yeye ni mkubwa kuliko katibu nani afisa mtendaji, yeye ni mkubwa kuliko kamati ya maendeleo ya kata.
Na mimi
Mbunge wa jimbo la Bagamoyo Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa yeye alianza kupongeza kamati hiyo huku akisema kwamba suala la amani ni kipaumbele kikubwa na kueleza kuwa nchi mbalimbali zimeshindwa kuwa na amani, hali inayosababishwa au kuthibitishwa na uwepo wa wakimbizi wengi hapa nchini.
kukubali mwaliko na kuweza kuja kutupa elimu ambayo ni elimu muhimu sana kwetu sisi kama wawakilishi wa wananchi na wataalamu ambao wamehudhuria hapa. Nashukuru sana, kazi hiyo wameifanya vizuri. Niseme tu kwamba nimeshukuru kwa elimu hii ambayo ni adhimu na ni muhimu sana kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa maana kwa sisi wa Tanzania kitu ambacho tunakiringia sana katika bara letu la Afrika ni amani na utulivu ambao tulikuwa nao miaka hadi miaka. Tumewapiku wenzetu wengi nchi mbalimbali ambao tunapokea wakimbizi kutoka nchi zao kwa sababu wameshindwa hili la maelewano na amani na utulivu, na hatuna namna nyingine kama tukienzi nchi yetu na viongozi wetu waliotangulia na wa sasa bila ya kudumisha hali hii ya amani na utulivu. Kwa sababu hiyo tu ndio ambayo itatufanya kwamba vizazi ambavyo tunavileta sasa hivi navyo viendelee kuishi katika hali ambayo sisi tumeendelea kuishi ya faraja.
Ally Ally Issa, mwenyekiti wa halmashauri hiyo, pia diwani wa kata ya Fukayosi, hakuwa nyuma naye kuelezea hali ya sintofahamu ambayo imejitokeza katika kata yake.
Wamefikia mahali watu wale wanaenda kudai ndani ya Unajua, sikwambii kitu ambacho labda kina uongo ndani yake. Imefikia mahali wanakuwa nyuma ya mwenyekiti wa kitongoji pale, unaona asilimia umepeleka wapi wewe, uita wewe TAKUKURU wewe. Ndio maana mjumbe akasema humu ndani ya kamati zamani ukienda huko polisi wako TAKUKURU wako SAMUSA wako magereza, yaani huko wanatamani kumkamata mtu na kumtupa jela sasa hivi. Na hizi kauli kwamba huru na nini ni vitu vya kawaida huko chini. Ukishaanza kufanya vile, sisi hatuelewi tena kama wewe ni kamati ya maridhiano. Tunaamini wewe ni taasisi nyingine ya kisiasa umejificha nyuma ya mgongo wa kamati ya maridhiano. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 11, na kama ulivyosema ninyi kamati ya amani mnafanya kazi na serikali, na serikali iliyopo sasa madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hili halifichiki. Sasa unakuja kunicrash, yaani kuja kupingana na mimi wazi wazi, tena kwa kuaminisha wananchi. Ukienda leo Fukayosi pale kuna vuguvugu kubwa linaloongozwa na kamati ya amani kudai mkutano wa kijiji. Yaani viongozi wa kamati ya amani wameshafika mpaka kwa DC kudai mkutano wa kijiji.
Alafu hawakwenda kama wananchi wa Fukayosi kudai haki yao ya mkutano wa kijiji, wanaenda kama viongozi.
Maana ya kamati ya amani kwanza, Tanzania nzima ilianza
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Amani wilayani Bagamoyo Alhaji Omary Ramiya naye hakuwa nyuma kutoa maelezo mbalimbali yanayohusiana na taasisi yake.
kwa matukio maalum, lakini baadaye hiyo hiyo amani wakakaa wakaamua kusajili na wakaipa jina maridhiano. Kwa hiyo hii maridhiano ndio amani original, ushahidi uko pale. La pili, sisi viongozi wa dini sawa, hatuhusiki na masuala ya kisiasa, lakini maridhiano inafanya kazi na serikali, ni daraja ya kuunganisha baina ya raia na serikali. Raia yoyote ana dini. Kwa hiyo sisi hatufanyi kazi na serikali ya CCM, tunafanya kazi na serikali ya CCM kwa sababu wakati huu iko CCM.